Yes, bwana hali gani na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV, na nikukumbushe kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea ama kutazama video za kwenye YouTube channel yetu, hakikisha una subscribe ili kuwa wa kwanza kupata video zote ambazo tunakuwa tunaziposti kila siku kwenye YouTube channel yetu. Naam, ibani fahamu kitu ya kwamba dirisha la usajili, dirisha kubwa lipo wazi ambapo vilabu vyote vimeshaanza ama vinaendelea kuonesha makali yake katika usajili wachezaji ambao wanaohitaji juu kutokana na jinsi makocha wanavyokuwa wanaelekeza. Na tuweza kuona wachezaji mbalimbali wameshaanza kutangaza nia ama wameshaanza kuwaonyesha wapi ambapo wanakwenda. Pamoja na kuonesha wapi wanakwenda, na kuna vilabu vingine vimeshaanza kuainisha kwamba wachezaji gani ambao wanaondoka, na miongoni mwa vilabu ambavyo vimeshaanza kuonesha wachezaji gani wanaondoka ni pamoja na Coastal Union. Tumeweza kuona siku ya jana Sopu Abdul Sopu aliweza kuainisha ya kwamba ameshatoka Coastal Union na anaelekea Azam. Na mbali na hivyo kuna wachezaji wengine kama kwenye klabu ya Simba tumeweza kuona kama Pascal Wawa aliweza kuainisha kwamba ametoka kwenye klabu ya Simba, japo kwamba bado hajaonyesha wapi anakwenda. Mbali na hivyo kwenye klabu ya Yanga na wenyewe wapo watu ambao wameshaanza kuonekana kwamba wanaondoka, na miongoni mwa watu wao kama Saido Ntibazonkiza alishaweka wazi kwamba anaondoka. So vilabu, kila klabu wameshaanza kuainisha kwamba wapi wanafanya mabadiliko kutokana na vile ambavyo makocha wao wanahitaji. Na siku ya leo kuna Nyundo Sports tunakusogezea taarifa ambayo inasemekana na sio inasemekana. Na siku ya leo nakusogezea taarifa ambayo imeshika vichwa vingi sana vya habari baada ya watu wengi kukaa kwa muda mrefu jaribu kutafakari kwamba marekebisho gani klabu ya Simba itaweza kufanya. Na hivi karibuni klabu ya Simba imeweza kuainisha mmoja wa wachezaji wake amba nyota ambao watakuja kuachwa na pamoja na Meddie Kagere. Kupitia kwenye tovuti ya Simba Sports Club waliweza kuainisha ya kwamba Meddie Kagere kwa sasa hawezi tena kuendelea kuwa mali ya Simba Sports Club, badala yake wanaweza kumwacha, lakini bado hawajaainisha kwamba wapi Meddie Kagere anaelekea. Hiyo ndio taarifa ambayo tulipanga tukusogezee mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Jaribu kama unaweka comment yako hapo ukiongea lolote kuhusiana na Simba Sports Club kuweza kumwacha Kagere. Unahisi kwamba ni wakati sahihi kwa Simba kumwacha Kagere, ama unahisi kwamba kuna madhara yote Simba yatatokea baada ya kuachwa Kagere, ama unahisi kwamba kuondoka kwa Kagere kwenye klabu ya Simba hapata na tatizo lolote? Fanya kama naangusha comment yako kwa chini hapo, alafu tutaisoma. Shukrani.